Nifuate.
Wewe Oli wewe.
Oh. Chuma. We Chuma. Ah. Vipi huyo?
Sijui mimi nimekutana naye hapo kati. Kwani vipi?
Ametoka kujisifia sasa hivi hapa.
Kwamba
anasema mimi yule sio mchumba wangu. Inakuwaje anapigwa kibao?
Mapenzi bwana.
Kajisifia, kajisifia, yani kajisifia. Unajua kujisifia, kajisifia huyu. Halo bwana.
Aise.
Ko ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naelekea huko.
Chuma!
Kijana wangu, unatakiwa usikize kwa makini nataka kukuambia hapa. Na ukikipuuza hichi kijiji kitateketea chote. Kama walivyoteketea wazee wetu. Walikiuka miko. Na sisi hatutaki yatukute hayo. Wewe ndio utakuwa mtabibu wa hichi kijiji. Nadhani utakuwa umenisikia.
Mzee, mimi sina pingamizi kwa hilo. Kuwa mtabibu katika himaya ya Kateule, sina kipingamizi kabisa. Lakini jambo ambalo linanipa wasiwasi hapa, nawezaje kuwa mtabibu ingali mtabibu mwenye yupo?
Yule sisi hatumtambui. Yule sisi hatumtambui kwenye kijiji kama mtabibu. Ndio maana nimekuita kukalisha chini hapo kuelekeza. Wewe ndio mwenye haki na mlisi sahihi wa hichi kijiji kuwa mtabibu. Sisi yule hatumtambui. Uwepo wake unaweza kuleta shida kwenye hichi kijiji.
Yaani mzee, jambo ambalo najiuliza hapa, sawa, natambua kwamba mimi ndani yangu kuna damu ya kiutabibu toka enzi za mababu, lakini kitu ambacho nakiwaza hapa mzee, huo utabibu na upataje ingali mtabibu yupo mwenyewe?
Hilo wewe ondoa shaka. Tutakaa wazee wa hichi kijiji, tutakuwa na kauli hii moja kwamba wewe ndio mlisi sahihi wa kuwa mtabibu wa hichi kijiji. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kitatatiza hapa, wala hakuna pingamizi.
Kama inawezekana, mimi nipo tayari.
Inawezekana. Ondoa shaka.
Sawa mzee.
Hilo halina shida.
Mimi naogopa kutekenywa.
Ndio uzoe. Mpenzi wangu Chuma.
Mimi hapa Oli.
Be.
Nakuona una furaha zaidi eh?
Chuma.
Eh?
Chuma.
Na.
Nakupenda ndio maana unaona nina furaha. Haikuwa rahisi kukupata wewe.
Kweli?
Ndio.
Oli.
Be.
Huwa kila jambo lina wakati wake. Kipindi unanitafuta hakuwa muda sahihi. Na muda mzuri ndio hapa. Sio na mwenyewe unafurahi.
Chuma. Mambo ni bebe.
We.
Bibi ni bebe.
Haina shida. Ungekuwa na nyumba hela ingekuwa tabu. Lakini kama kazi ya kukubeba tu, njoo nikubebe. Njoo mama la mama.
Nibebe mpenzi wangu.
Hey.
Bwana dada, ndio hivyo kwamba mtabibu bwana hapa kijijini kwetu vitu anaotufanyia Bwana, imefika mara tumemchoka. Ukiangalia siku kadhaa zilizopita hapa kuna tukio moja la ajabu sana lilitokea hapa kijijini kwetu, lilituletea tafrani, watoto kukimbia, watu walipoteana sana hapa kijijini. Ukiangalia utabibu wenyewe huu ni wa kupewa kwa muda. Yaani imefika mahala sasa tumeona tuungane kwa mshikamano, letu liwe moja, huyu mtu tumtoe katika hiki kiti, maana tumechoka kupitia magumu tunayopitia katika hiki kijiji.
Asante kakangu kwa taarifa. Toka tumeingia hapa kijijini, utamaduni wote tumeufata. Ila nashangaa watoto wangu wakitoka kuchota maji na wazuia njiani. Nyie ambacho nawaelekeza mbona hamfati? Kama kipi? Mbona mavazi tumefata? Nywele hizo nataka mzibadilishe. Sasa watoto akija kwangu wanalalamika.
Bwana dada, yani bwana tuungane tu kwa pamoja, yani letu liwe hili moja. Yani na pia tunaomba wape hamasa hata hao wengine ambao utakutana nao kwamba tupiganie hiki kijiji chetu bwana kiwe na amani. Haya mambo yanatutisha. Tuna ndugu wengi huko mjini wanatamani waje watujulie hali, watusalimie, lakini ndio hivyo wanaogopa kutokana na hii hali tunayopitia huko. Wanapata taarifa pia.
Asante kakangu. Ambao na taarifa nitawaambia.
Hawa wako wapi? Hawa wako wapi?
Eda kalala, Vero katoka.
Utawasalimia basi.
Asante kaka.
Nyafu nyafu nyafu. Karibu binti yangu.
Mtabibu, kuna jambo nimekuletea.
Hebu nitazame usoni, niangalie machoni. Oli, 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 Oli. Najua umekuja kwa ajili ya Oli, na mimi ndio niliyempa dawa Oli, na nilimpa dawa kwa sababu aliniambia kuna kijana anampenda na anapata shida kumwambia, na sikujua kama kijana mwenyewe ni mdogo wangu. Hakika Oli anamtesa mdogo wangu. Nitajua namfanya nini Oli, nitajua namfanya nini. Unaweza ukaenda. Oli, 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 Oli. Oli, Oli.
Bali mwalo, bali mwalo, kwenu kujobesa binabo. Abandu ba muno mwe bali mwalo, bali mwalo, kwenu kujobesa binabo.
Chuma. Chuma. Jamani, si Chuma huyo. Chuma.
Nakusikia.
Nakuita mdoto umekaa kimya ndugu yangu.
Si ndo nakusikiliza?
Unafanya nini hapa?
Wewe uone ninachokifanya?
Mbona tuaibisha vijana hapa kijijini?
Eti nawaaibisha.
Yaani nafika hatua nakuja kufanya kazi kwa kina Oli.
Wewe uone ninachokifanya kwamba nafanya kazi kwenye shamba la mpenzi wangu?
Mbona mashamba yenu kule hata kukatua mjakatua? Yaani ufanye kazi amekaa tu pale unakuja kufanya kazi kwa kina Oli. Kweli umeinama mdoto unafanya kazi huko kwa kina Oli? Aise, mapenzi yakoje hayo? Ni mapenzi ya aina gani hayo?
Wewe kinachokuuma ni kipi?
Amka ndugu yangu, amka.
Kinachokukereketa wewe ni kipi? Kufanya kazi kwenye shamba la mpenzi wangu?
Amka ndugu yangu.
Au wewe ulitakaje?
Mbona mwanzo kuwa hivyo? Yaani nafikia stage hiyo mwanangu. Chuma kabisa wewe tunakujua sisi.
Wewe, hebu nisikilize wewe. Nisikilize wewe. Usitake kunipangia vitu vya kufanya. Mimi mwenyewe najijua nafanya nini. Wewe kufanya kazi kwenye shamba la mpenzi wangu wewe kinakuuma. Au ulitaka nitembee na dadako?
Nini?
Ulitaka nitembee na dadako?
Dada yangu mimi?
Ndio ungefly. Maana kinakuuma. Shida nini wewe?
Yaani Chuma unaniambia mimi hivyo?
Kwenye mashamba yako. Ulitakaje?
Haya bwana. Sawa. Endelea basi. Haya, endelea bwana.
Kutwa nzima kufuatilia maisha ya watu tazani waandishi wa habari.
Kazi njema, kazi njema, kazi njema.
Nawaibisha.
Ah, Tembo.
Naam, naam.
Habari ja leo?
Nyafu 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 nyafu.
Sawa sawa. Mbona uko hivi?
Ah, ni kweli ndugu yangu, siko sawa kivile. Kwa sababu nimetoka shambani huko napita hivi nikakutana na kijana huyu, kijana mwenzangu mweupe mweupe hivi, ni mweupe huyu ambaye amefuga nywele ndefu hivi afa kamoja amesokota hivi.
Kweli?
Huyo huyo Chuma ndugu yangu.
Chuma. Ah, huyo si ameolewa na Oli?
Huyo huyo sasa. Sasa alichonifanyia mimi siamini kabisa ndugu yangu. Mimi amenitukana kabisa, amenitukana matusi ya nguoni. Eh?
Ah, huyo si ameolewa na Oli huyo?
Huyo huyo sasa.
Huyo ameolewa na Oli.
Nimetoka zangu huko, nimemkuta yupo hapa anafanya kazi kwenye shamba la Kinaoli, namuelekeza vitu vya msingi anaanza kunitukana. Eh? Anaanza kunitukana kabisa eti kwa unataka mimi nitembee na dadako? Eti atembee na dadangu mimi kweli? So matusi hayo.
Ndo ananinyia nafasi ya kaka yake ya utabibu. Sasa ndugu yangu, huyo kijana huyo ambacho tupambanie sisi, ile nafasi ya kaka yake ile ya utabibu ile inatakiwa ile avuliwe, ile nafasi tumpe mwenye nafasi yake.
Tutaweza lakini.
Hilo tutaweza.
Maana ile namba ni chafu ile. Haifai kabisa.
Tutaweza tumpe mwenye nafasi yake. Yule kaka yake sasa hivi amechoka. Kitu chochote ni yeye, mauaji ni yeye. Yaani anaamua chochote akiamua ukifanya anakifanya.
Hapo nimekuelewa.
Tumpe mwenye nafasi yake.
Hapo nimekuelewa.
Bila hivyo hatutafanya kitu chochote.
Tupambane. Tupambane. Maana ndo hizo jeuri ambazo zinamfanya huyu awe na jeuri, awe na kiburi.
Tupambane.
Umeona?
Ewe.
Anajibu anavyotaka yeye.
Sawa sawa.
Anatufanyia vitu ambavyo havifai kwenye kijiji.
Ndo hicho.
Anatuaibisha si wanaume kijijini hapa. Umeona? Tunakosa nafasi sasa. Kumbe jeuri ndo hizo za mtabibu.
Ndo hicho ndugu. Ndo za mtabibu.
Umeongea la maana ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu.
Umeongea la maana.
Haya Tembo.
Sawa ndugu. Baadaye ndugu yangu.
Haya Tembo.
Sawa.
Eda! Eda, mguu wangu mama. Eda! Mguu wangu. Mguu wangu. Mguu wangu. Wangu mama.
Dada.
Eda! Eda mguu wangu.
Vipi?
Safi. Naumia mguu. Naumia mguu wangu.
Simama tuone.
Siwezi.
Bandu ba muno mwe bali mwalo, bali mwalo, kwenu kujobeza binao. Ba muno mwe bali mwalo, bali mwalo, kwenu kujobeza binao. Bandu ba muno mwe bali mwalo, bali mwalo, kwenu kujobeza binao. Tuba muno mwe bali mwalo, bali mwalo. Abandu ba muno mwe bali mwalo, bali mwalo, bali mwalo, kujobeza binabo. Bandu bankaja muri mwaro, abandu ba muno mwe bali mwalo, bali mwalo, bali mwalo. We, mbona unaniangalia? Unaniangalia sana na kuona toka kule. Unaniangalia, umetumwa eh?
Nakushangaa wewe.
Unachoshangaa nini kujenga vizuri kichanja cha miogo? Eh?
Nakushangaa wewe eti wewe ndo mlisi wa utabibu.
Cha ajabu wewe ni kipi hapo?
Na unajua tu kabisa mlisi yupo. Na saizi ameshakuwa, mlisi alikuwaga mdogo, saizi ameshakuwa.
Haiwezekani kakako akakupa wewe ulisi, na unajua fika kabisa kakako alipewa tu ulisi kwa muda kwa sababu ni mtu mwenye akili. Lakini saizi anazipindua hizo akili zako, anataka akupe wewe ulisi wakati hauna damu kabisa ya ulisi, na mlisi kabisa yupo na tunamjua kabisa.
Wewe unaongea, unazungumza kama nani? Tatizo lenu wana kijiji, mnazungumza sana, mnaongeongea, napita kila kwenye imai, watu mnazungumza, mnazungumza. Hey, hey, hey. Sasa sikiliza, kakaangu ndo mtabibu na ameshaamua mimi nitakuwa mtabibu. Tatizo lenu, naombea mimi nisiwe mtabibu, lakini mimi nikiwa mtabibu na wewe ndo utakuwa sadaka yangu ya kwanza, nitakutoa wewe.
Hauwezi ukawa mlisi. Unajidanganya, huwezi ukawa mtabibu wewe.
Endelea kutuamini hivyo hivyo.
Hauna damu ya utabibu.
Hebu ondoka bwana.
Huwezi ukawa mtabibu wewe.
Sema wewe.
Na sisi wana kijiji neno letu ni moja tu. Wewe huwezi ukawa mtabibu. Labda tufariki sisi wana kijiji, lakini hapa kijijini huwezi ukawa mtabibu.
Wewe. Endelea kuongea hivyo hivyo. Subiri pakuche. Alafu ndo utajua. Kwani nyinyi kina nani? Hebu wewe, hebu ondoka bwana. Anatikisa kichwa. Yaani anasikitisha. Unachojua nini nyinyi? Ah. Shaniharibu hata vitu ambavyo nilikuwa nafanya.
Mguu wangu unauma.
Pole mama.